Dan Mwene, Busia County. Kuna hii mazoea mmetuzoea sana. Nakupeaje parking alafu unaniambia ati kidogo tu, dakika kidogo tu ati unarudi. Nikishakupea parking wewe unapotea, ndio ule umeenda huko. Unangojea masaa yenye na mimi namaliza shift ya mchana. Umeshajua ni 6 natoka. Sasa ndio unatokelezea, unaingia polepole. Wa usiku akiuliza unamwambia huyo nishamjenga pesa yake kitambo, nishampatia haki yake. Na wakati mimi nimekuseti vizuri, nimekupea parking, umeridhika. Nimeriski hadi. Lakini wewe sasa nimekupatia reserved parking, nimekureserve kama mtu wa heshima. Wewe unakuja hapo na nidanganya. Next ukikuja nikikunyima utaona raha. Na usikasirike manake sasa kesho ukikuja mimi nami nakudirect nakwambia mbele mbele mbele, songa songa. Sababu mahali umefika sasa ni mbaya. Hakuna haja mimi nikusaidie vizuri, nikupe parking, alafu ukuje uniseti. Na wengi nimesaidia. Kuna siku nimepea mwingine ameenda alimaliza 2 days akiwa parking. So nikashindwa huyu jamaa nimepea parking naye imekuwaje? So ilibidi mimi na mdosi tupambane na yeye. Sababu nishakupea parking, wewe umeenda penye umeenda. Sijui ulienda kurent, sijui. Hiyo parking ni reserved, inafaa itumike na watu wengi. Mimi nimekusaidia, huruma yenye nimekupea. Najua tunasaidiana, kumbe nasaidiana gaidi. Raundi tumewazoea hiyo trick yenyewe kusema tea kidogo narudi. Niko na nyinyi raundi. Ukikuja na kupea masaa. Ukichelewa kanjoa kana wewe. Hataki kujua si namba zako ziko kwa KRA, kwa nini, kwa system ya parking. Tunachukua na plate tu ndio tuna search, tunakupigia simu. Uko wapi? Usipopatikana hiyo ni yako. Sababu sasa mahali imefika hapana. Hakuna haja mimi nikupee parking alafu wewe uweze uniletee. Unajua hii kazi nafanya kidogo kidogo ndio inanisaidia. Alafu sasa wewe na hiyo tamaa unataka kusema sasa uniharibie. Uweze niharibie, niko na nyinyi. Kidogo hiyo ndio nataka kudeal na nyinyi. Wewe uende ukaie uishi huko alafu kuja hapo niambie udanganye mtu wangu. Udanganye mwenzangu ati hao tumeshamalizana. Tumemalizana wapi? Hakuna. Kama wewe ni kutoa utoe. Sababu na nitakuwa naangalia sura. Kuna zile za sura ni shaini nimeshajua. Kuna zile sura nimejua ngumu zenye hazitoi na kuna zile soft najua. Kwanza sana sana hata afadhali mwanamke akuje nimpaki bure kuliko wewe. Unajua madamu wanakuanga watu wa roho mzuri sana. Akikuja na kupatia parking, unampea parking, anakupatia pesa mzuri. Tena msumbuani dakika kidogo tu ameenda amerudi. Pengine hata akichelewa atakuwa ameenda salon hapo juu. Lakini nyinyi wanaume mnatusumbua sana. So itakuwa inabidi sasa muende tu mnunue parking zenu huko. Mpark mmalizane na kanjo. Hapo sasa iko sawa. Lakini kama si hivyo, hii hatuwezi, hatutaelewana hata kidogo. Sababu mahali umefika mbaya. Mimi sijakuja na hiyo parking hapo. Venye sijakuja na hiyo parking, wewe sasa usha park na wewe. Nimekusaidia tusaidiane. Na wewe umeenda sasa, umeenda shughuli zako. Kama ungejua hivyo uende ununue parking za kanjo, upark, usinisumbue. Sababu hata pia mimi niko park, niko kazi. Sasa hii nikwambia sasa nitolee 500. Utatoa, huwezi toa utalia. Lakini naye mtu mwingine aseme tu toa 500, nimeshatoa. Mimi nimekupatia parking. Umeenda umechelewa. Nakwambia sasa kwa vile tulikuwa tumeemea 100. So ongeza sababu masaa pia umeongeza. Hapo sasa inakuuma. Nasema soja, leo imekauka. Nani amekwambia ikauke? Ikikauke kauke ikienda, isikauke kurudi. Kwangu ukiniambia kesho finya off, kesho siko. Mimi siyuko kesho. Kwa hivyo siwezi, usikuja hapa na excuses. Excuses wachia wenye wamezoea. Sisi hatujazoea na tunawatambua. Ukikuja ukiona na kunyima parking, jijazie wewe ni mtu mbaya. Wakati pengine niko njaa, nakwambia sasa inua macho juu. Wewe unasema ati niinue nini? Usipoinua macho hakuna sasa. Ukuli hiyo parking. Parking unasaidia na town. Kuja hapa ni kiere kama shoti ya kwanza unakuja he he he. Na amekwambia ukuje ubweke bweke hapa. Wewe heshima kidogo itulie. Subscribe hapo chini Dan wa Busia niwaletee mengi zaidi.